Kitabu cha Almustadrak ala Sahihain, riwaya ambayo utaipata katika tafsiri za Tabari pia, tafsiri ya Tabari, tafsiri ya Qurtubi na tafsiri nyingine. Lakini kitabu kilichoko mbele yangu hapa ni kitabu cha Almustadrak ala Sahihain. Asije akasema nimeichagua katika kitabu hiki tu peke yake, lakini riwaya hii ni mashuhuru na mutawatir, iko katika vitabu vingi kwenye kisa cha Ammar bin Yasir na kwenye tafsiri ya illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman. Mufassiruna wote wa Ahli Sunna wal Jamaa wamekiweka kisa hichi cha sahaba Ammar bin Yasir, kwa sababu tunataka kumfanya Sheikh Abubakar Misigaro kuwa ni ubao wa kufundishia Waislamu Burundi. Tunamwambia aangalie kitabu hichi cha Imam Al-Hakim kinachoitwa Al-Mustadrak ala Sahihain, juzuu ya pili ukurasa wa 389, juzuu ya pili ukurasa wa 389, hadithi nambari 3362. Hadithi inaanza kusema akhbarana Abdurrahman bin Hamdani Aljalabi bi Hamdan haddathana Hilal bin al-Ala Arraqi. Sanadi inaendelea mpaka inakuja kwa an Abi Ubaida bin Muhammad bin Ammar bin Yasir an abihi, yasema huyu mtoto wa Ammar bin Yasir anarawi kutoka kwa baba yake. Anasema akhadha almushrikuna Ammara bin Yasir, mushrikuna walimkamata Ammar bin Yasir, walam yatrukuhu hatta sabba nabii, hawakumwacha mpaka pale alipomtukana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa dhakara alihatahum bikhairin thumma tarakuhu, kisha Ammari akawataja miungu wa Makureshi kwa kheri, akawasifu Lata na Uzza na Manat. Sasa huu peke yake ni ukafiri. Unaona, wewe unasema takia ni ukafiri, lakini Qur'an imezungumzia takia, sahaba kaishi kitakia, na Mtume alibariki kakibariki kitendo cha Ammari kutumia takia. Sijui Uislamu gani wewe unawafundisha Waislamu wa Burundi. Naam, kwa hivyo asema akhadha almushrikuna Ammar bin Yasir falam yatrukuhu hatta sabba an-nabi wa dhakara alihatahum bikhairin thumma tarakuhu. Yani alipokamatwa Ammar na Makureishi, walimkamata mpaka Ammar akakubali kumtukana Mtume na akakubali kuisifu miungu ya Makureishi. Yani wakamuona sasa ameshakuwa na yeye ni mushrikina kama wao. Falamma ata Rasulullahi, lakini alipokuja kwa Mtume Ammar bin Yasir, qala ma waraaka, Mtume akamuuliza kuna nini huko? Qala sharrun ya Rasulullah. Ammar akamwambia kuna shari ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Asema ma turiktu hatta niltu minka, sikuachwa na mushrikuna waliponikamata mpaka nilipokutukana wewe. Wa dhakartu alihatahum bikhairi, na nikaisifu miungu yao kwa kheri. Qala kaifa tajidu qalbaka, Mtume akamwambia ulipokuwa unasema hayo moyo wako ulikuwa uko vipi? Qala mutmainnu.